Maxwell. Muda unaongea, time tells. Kuna vitu tunabishana bishana, lakini ikifika muda fulani jibu liko wazi. Tabishana Simba na Yanga, sijui nini, nani ana makombe mengi, lakini iko wazi, Yanga ndio mabingwa wa historia. Yaani iko wazi, hata Simba msikotaka. Yaani hauhitaji kubishana kwamba Yanga ndio amechukua ubingwa mara nyingi, kwamba Yanga amemfunga Simba goli nyingi. Hamtaki, pigeni makofi basi, kwa sababu iko wazi na ndivyo ilivyo. Lakini iko wazi, hatuhitaji kubishana leo kwamba Simba ndio inacheza mpira wa kuvutia kuliko Yanga. Yaani hatuhitaji mjadala. Ila kuna vitu ambavyo bado viko kwenye mjadala kwamba bingwa ni Argentina ama Spain, hiyo tutabishana, lakini time will tell. Wakati utafika ambapo hatutobishana. Wale wa Argentina watakuwa wapole tu wenyewe. Hivi nimesema matokeo au? Yaani itakuwa kubishana. Tumebishana sana, hey, Messi na Ronaldo nani zaidi? Sasa hivi nyinyi wafuasi wa Ronaldo bado mnabishana, mtakuwa mjielewi, si ndio? Iko wazi. Padimani Baba Max, karibu njoo, nataka niongee juu yako sasa. Alipozaliwa Yohane Mbatizaji, baada ya baba yake Zakaria kuandika kwamba ataitwa Yohane, watu walijiuliza mtoto huyu atakuwa ni wa namna gani? Alipozaliwa Padre Max, wazazi wake na waliokwenda kumwona mtoto Maximilian walijiuliza mtoto huyu atakuwa mweusi ama mweupe akikua. Lakini time tells, muda umeongea kwamba wewe ni mweusi, but you are black and handsome. Muda wenyewe unazungumza, lakini ubishi ambao mpaka leo hata majaji mkikaa mwezi kutoa jibu ni swala linalohusu mimi na Father Max. Mpaka leo jibu hamna, kwamba mimi na Father Max mrefu nani, mpaka leo hatuwezi kupata jibu bado, lakini muda utaongea. Padre Max, tunaomba tusikie neno lako na utubariki.
Kweli time will tell. Unaona amefanya nini? Maana yake angeiacha hapa, mngeweza kusikia tumbo lina nguruma. Asanteni sana. Mungu ni mwema na kila wakati. Basi mtanisamee, nitaongea kwa kifupi sana kwa sababu mimi ni mtu kidogo wa feelings fulani hivi. Sasa kwa sababu tuko kwenye sherehe, sije nikaharibu mambo. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu alinipa zawadi ya uhai, kanipa wazazi wakanizaa, wakanilea. Hilo halina mjadala jamani. Si nimezaliwa? Si nimekuwa? Basi kwanza Mungu apewe sifa. Ya pili, nawashukuru sana sana wazazi wangu. Mtoto mleavyo ndivyo. Ningeweza kulelewa namna nyingine nikawa mtu mwingine, si ndio jamani? Basi baba yangu alipenda sana kuja kanisani hapa kusali misa ya tatu. Zamani ilikuwa saa 3:30, si ndio Mama Rwena eh? Nilikuwa napenda kukaa hiyo kiti aliyokaa sister mtarajiwa hapo. Basi nikikaa pale nilikuwa namwangalia Father Maswetus hapa akisalisha misa, yama yama, sasa Bikira Maria msali rosari yama. Basi na mimi namfanya miguu yangu yama yama. Basi nikaanza kutamani kuwa padri sana kupitia Father Maswetus Na tena fadha mwingine aliyekuwa akimsaidia Father Henry Kobukale kutoka jimbo la Bukoba. Alikuwa anajua kuimba prefacio yule padri Balaa. Yaani alikuwa na sauti akiimba hapa, nasema Yesu anashuka sasa hivi. Yupo bado Bukoba, ni mgonjwa kidogo, mtu mzima sana. Hawa nawashukuru sana. Ndio ilikuwa chachu ya kuanza taratibu kujiongea altare ya Bwana. Kwa kifupi sana tuiachie hapo. Wengine amekuja, nikaenda shule nikasoma, nimekuwa padri. Na kwa namna pekee napenda nimshukuru sasa marehemu Mwadhama Kardinali Pengo. Yeye ndiye aliyekubali mimi kuwa padri na ndiye aliyenilea kwa namna ya pekee sana. Tulianza kidogo na Mwadhama Rugambwa, lakini baadaye Pengo alipochukua jimbo, basi tukaenda naye mpaka nilipopata upadri. Yeye ndiye amenilea kwa namna ya pekee, ndiye aliyekubali mimi niwe padri. Na Mwenyezi Mungu amrehemu, apumzike huko mbinguni. Na nafasi nyingine namshukuru kwa namna ya pekee sana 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 mtu mmoja muhimu sana sana sana. Nimtaje nisimtaje? Santa Joseph. Baba paroko anasema time will tell. Lakini ukweli mngeuliza haya mabenchi, mkauliza kinanda kile, alafu mkauliza huu msalaba ulikuwa nyuma yangu hapa. Huu msalaba huu unanijua nafikiri. Nilibeba huu msalaba nikiwa mdogo. Sasa mimi kwa sababu ya urefu wakati kila tukitumikia mimi msalaba. Kila tukitumikia msalaba. Lakini ikitokea misa ya kiaskofu nilikuwa nashika fimbo ya askofu au kofia. Ndio ilikuwa sehemu zangu za kutumikia sehemu nyeti. Na wakati ule ukishika ile kitu unajisikia raha kabisa, yani raha. Kumbe Mungu alikuwa anafanya nini? Anapanda mbegu yake. Hapo sio raha jamani. Hapa altareni nimetumikia sana. Hii altare hii. Mama Ruena amenilea. Yeye toka sisi tuko wadogo kabisa na tuona. Nimemwona Rora yupo hapa eh? Rora yuko wapi? Hebu njoo hapa nikupendelee tu leo angalau wakuone. Rora yuko wapi? Njoo njoo. Mama Ruena, Rora amezaliwa mwaka gani? Amezaliwa mwaka gani?
Lola 73.
Sasa tumepishana miaka miwili tu. Njoo usiogope. Wewe usiogope. Huyu Rora mtoto wa Mama Ruena, kuna wengine wawili hawapo hapa. Tumekuwa pamoja. Tumekuwa wote. Tukitoka hapa tunaenda pale nyumbani kwao, tunavizia vizia menu ya mchana, piga. Kwa hiyo Mungu pamoja na yote, Mungu akasema you will be my priest. Na Mama Ruena, mengine usije ukawaambia watu, nilikuwa naenda ofisini kwake sana sana bila kumwambia kitu, nakaa tu pale ofisini ananiangalia, anaingia kwenye pochi. Nakushukuru sana mdogo wangu Rola, asante sana. Huyu tumekuwa wote sasa, tumekuwa wadogo tunacheza na nini, siku ile tunafinywa masikio na Mama Ruena, nyie acheni utundu. Kwa namna pekee naomba nimuite Sister Yuda, si yupo? Sister Yuda. Jamani huyu sister hey. Hey, hey. Hebu sister njoo basi. Unajua ukiambiwa namshukuru San Joseph, huyu sister mimi ameniona nikiwa shule ya msingi Kisarawe. Na kuja kutumikia hapa, we Maxi, hebu njoo huku, acha fujo. Mimi nilikuwa sijui mtundu. Sister, hebu sema kidogo, nilikuwa mtundu sio mtundu, lakini si mzuri. Kidogo tu ulivyonijua.
Alikuwa mtundu kidogo tu.
Sister Yuda na marehemu Sister Suzana wamenilea. Huyu zaidi kwa sababu mpaka anakuwa padri yuko hapa. Hebu fikiria toka mdogo, baadaye aliondoka wakati fulani alafu amerudi. Alikuwa wakati huo kijana kijana hivi. Sasa hivi kidogo umri umeenda. Basi alitupa moyo fulani wa kupenda kanisa. Max, hebu mkasafishe mabenchi, tunafuta mabenchi, tumemaliza, tukitoka hapo anatupandisha kule juu kwa masista.
Ananiambia tulikuwa na waandalieni kande kweli. Sister, mimi nakushukuru sana. Na daima alikuwa ananiita mtoto wangu. Wewe Max mtoto wangu. Nakushukuru na Mungu azidi kukupa afya njema. Mungu akubariki sana. Zile kazi alizokuwa ananipa hapa ndio zimefanya hivi nilivyo leo. Kwa taratibu yake namna yake. Sasa nimshukuru kwa namna ya pekee baba paroko. Huyu jamaa bwana Father Dennis bwana ana utani mwingi sana. Lakini alinilishangaa siku moja akanipigia simu. Wewe kasema mwaka huu ni mwaka wa jubilei? Nikamwambia ndio. Ushaanza maandalizi? Nikamwambia bwana baba anaumwa. Yaani siwezi kufanya chochote, sina nguvu ya kufanya chochote. Akasema sawa. Basi baadaye ikatokea changamoto fulani fulani, kwanza akaanza yeye akampoteza baba yake. Wamepishana mwezi mmoja na baba yangu. Baba yake tarehe 12 mwezi wa 4, baba yangu tarehe 11 mwezi wa 5. Na wote walikuwa wanakaa kule maeneo ya makuburi. Basi nilimwambia siku ya msiba baba yake, nikamwambia Dennis, unaniimarisha. Ninajua kinachokuja mbele yangu. Akasema nakushukuru. Na kweli msiba baba yake sisi tukabaki tunamshangaa. Huyu kanywa konyagi au whisky? Sisi tuna machozi anatulenga, yeye anacheza, anaimba, anafurahi. Akasema ni kipekee kidogo. Basi machozi ya ndani yeye anajua. Pole sana ndugu yangu, moyo mkuu. Sasa naomba tu niendelee kutoa neno la shukrani kwa huyu Father Mamiro, kaka yangu wa kuzaliwa, mwanadarasa mwenzangu, rafiki yangu. Tulipokutana mahali fulani huko nikakwambia naomba uje unihubirie. Maana kila nikitafuta kunihubiria naona nakosa, nikasema njoo wewe tunafahamiana. Njoo tuseme chochote tu. Kwa hiyo ametoka Kigoma, tuko naye pale Keko. Father, nakushukuru sana kwa kukubali, lakini pia nakushukuru kwa kuja. Mungu akubariki sana. Na ana jubilei na yeye mwaka huu, tutaona namna gani tutashirikiana naye hiyo tarehe. Bila shaka mambo yakienda vizuri utashangaa niko Kigoma. Naomba kwa namna ya pekee niwashukuru mapadri wote, hao wote ni wadogo zangu. Father Basiri, njoo hapa mdogo wangu. Huyu ni father wa jimbo la Ifakara, lakini anafanya kazi kule Ujerumani. Yeye ni mtaalamu wa sheria za kanisa, ni doctor, amefanya PhD na anaongea Kijerumani sana. Nimegundua Kiswahili kama naanza kusahau. Mzee urudi bwana. Hongera sana father. Yeye tumepishana mwaka mmoja, mwakani jubilei miaka 25. Usimuone kadogodogo hivi, kameshazeeka. Asante sana. Pamoja na wengine wote, naomba niwape upendeleo wafuatao. Leo ni shukurani, tusiongei sana. Hapa wamekuja ndugu zangu. Niwaambia jamani, paroko kaniambia waambie ndugu zako 10 waje. Naomba mje basi. Mara nyingi kanisa Katoliki huwa hatufanyagi vitu hivi kuitaita watu mbele, lakini leo special day. Naomba kaka yangu na familia yako, wadogo zangu, na nimeona watoto wa mdogo wangu hapa. Basi ndugu zangu wale wa damu wale, njooni mara moja. Basi mtasimama hapo tu. Mtapande juu kidogo, wengine hawaoni. Hapo safi.
Koja sasa mnavopanda juu angalieni msigonge taa yetu hapo juu.
Basi nitawatambulisha kuanzia kulia kuja kushoto. Kwenu itakuwa kulia, kwangu pia itakuwa kwenu kushoto, kwangu kulia. Yule wa kule mbele kabisa anaitwa Bianca, ni mtoto wa kaka yangu huyo. Anafuatia na Bebi huyo wa pili, alafu anafuatia mke wake na anafuatia kaka yangu Muoni Renard. Hiyo ni familia hiyo, baba, mama, watoto, au sio jamani? Makofi kwao. Anafuatia mdogo wangu anaitwa Alfred. Huyu jamaa ananitaga majanga, mjini wakimuona anafikiri ni mimi. Sasa bwana, tumefanana au tujafanana?
Yani to Alfred Renard, anafuatia na Pendo Renard, anafuatiwa na Rusi Renard, anafuatiwa na Nyanchage Chacha, anafuatiwa na Nyoncho au Dorcas. Huyu sasa ni mtoto wa mdogo wangu ambaye ananifuata mimi. Wengine hawajafika. Hebu tuone idadi yenu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 mimi hapa. Baba paroko, tumetii sheria. Haya, naomba mkaketi. Asanteni sana kwa kuja. Niombe, kuna wanaparokia kutoka Keko. Mimi sasa hivi ni paroko wa parokia ya Kanisa Takatifu Keko, ambaye ni mtoto wa San Joseph. Na parokia hiyo nilitumikia nikiwa mdogo sana. Tukiwa tunaenda kwenda Father Maswetus na Sister Clarina. Sasa baba askofu mkuu amenituma kwenda kuwa paroko pale. Naomba wa kutoka parokia ya Keko wapo wachache tu waje mbele tuwaone, alafu baada ya hapo nitamalizia neno la mwisho. Kutoka parokia ya Keko, mzee wa zamani huyu. Mnaweza kusimama hapo, nitawatambulisha. Naanzia upande wa kushoto kwenda huko. Huyu upande ambaye amesimama upande wa kushoto kwangu ni mwenyekiti wa halmashauri wa Rei parokia ya Keko. Anayefuatia kiongozi wa vijana anaitwa Gregory. Anayefuatia mama wa wata parokia anaitwa Anet. Anayefuatia makamu wa parokia wa mwenyekiti wa halmashauri wa Rei parokia. Anayefuata rafiki yangu wa siku nyingi amenilea huyu akiwa mwanakwaya hapa, kumbe anaishi Keko sasa, na nimeandikisha ndoa ya mtoto wake. Mnamfahamu. Anayefuata Alpha, huyu ni mzee wa UWAKA na katibu msaidizi wa parokia, mwenyekiti wa UWAKA. Anayefuata mfanyakazi wetu na dereva wa paroko anaitwa Charles. Anayefuata ndugu nani jina lako linanitoka? Clinton, kwa nini linanitoka jina lako? Huyu ndio katibu wa halmashauri wa Rei parokia. Anafuata kiongozi wa jumuiya na vijana, jina limenitoka. Nani? Tekra. Hawa sasa wanatoka Keko. Tuwashangilie jamani. Asanteni sana, nawashukuru kwa kuja. Mwisho, kuna watu tuliokuwa nao hapa Santa Joseph. Kuna mmoja nimemuona pale. Wewe kama unahisi ulikuwa na mimi, mimi nakujua. Hebu simama tu. Nimewaona, njoo mbele hapa. Tuliokuwa nao Santa Joseph enzi hizo, akina mama Ruwena, akina mzee Bia Nyuma, wote wale. Simameni tu angalau hapo hapo ulipo. Nashukuru hao wakongwe hawa. Mungu awabariki sana. Jamani, nawashukuru wana San Joseph wote. Kama nilivyosema, mmenilea. Nyie hamkujua tu kwa namna gani ama nyingine mmenilea. Na baba paroko, kwa heshima hilo nikubalia kuja kufanya misa ya shukrani. Mimi nasema asanteni, asanteni sana, na asanteni pia kwa kunishika mkono. Mwenyezi Mungu awarudishie na kuwakirimia katika kile ulichopunguza katika maisha yako. Tumsifu Yesu Kristu. Asanteni sana.